Dada Esther, sidhani kwamba hili ni swala nzuri sana wewe na mwalimu mkuu mkaanza kugombana au kupanikiana. Mimi nadhani nyinyi wote tu mnigeuzie mimi hasira, maana huyo ni mwanangu na ukorofi wake unanihusu mimi. Mimi naomba jamani, nigharamie gharama zote za uharibifu wa shuleni hapa aliofanya mwanangu. Lakini pia dada Esther, kama kuna gharama nyingine wewe ambao unahitaji, mimi niambie tu nitakulipa ili tu mwanangu aendelee na shule. Lakini pia hizi kesi na jamani ziishie hapa hapa tu ofisini. Ndio maana mimi nimekuja na mwanangu na nimekuja mimi mwenyewe. Sikumtuma mwanangu arudi shule yeye mwenyewe, nimekuja na mimi mzazi ili tuzungumze yaishe. Na bahati nzuri pia ndio mwenyewe umeingia humo ofisini, japo kwa ndio umeingia ghafla ukikuta tuko kwenye kikao, lakini sio kesi. Mimi nadhani tu yote ni mema na nahisi kwamba tu yaishe kwa amani jamani. Mwalimu Esther, please nihurumie. Najua fika Mama Chiba kwamba una uchungu na mwanao na ndio maana umemrudisha hapa shuleni ili aendelee na masomo. Sawa, mimi nimekuelewa na kwa ustaarabu tu. Kwa sababu umeongea kistaarabu vizuri na umeomba msamaha, mimi sina gharama yote ambayo nitakuchaji. Wewe nenda tu, uwe na amani. Lakini pia kwa gharama hizi za shule, wewe ongea na mwalimu mkuu hapa, mtajua jinsi gani ya kumalizana ili kuweza kulipa hivyo vitu alivyoviharibu hapa shuleni na vitu alivyoviiba hapa shuleni akaenda kuuza huko. Hayo ni mambo mengine sasa mimi hayasionihusu, mimi ni mwalimu. Hayo sasa wewe ongea na mkuu wa shule hapa akuelezee namna gani ambavyo mtaweza kumalizana. Hayo mengine mimi kwa kweli sitaweza kuelezea zaidi. Mimi binafsi nimemsamehe na ninamwacha aendelee na masomo, maana pia ni mwanafunzi na ni kama mdogo wangu tu, lazima niheshimu mambo ya msingi ya kimaisha.
Ah, jamani, nimeshamaliza kutoa imla hapa na wote naamini mmeandika kama inavyohitajika jinsi nilivyowasomea. Haya, naombeni mnikusanyie madaftari yenu niondoke nayo nikasaishe. Kesho asubuhi nitawarudishia madaftari yenu ili tuendelee na topiki zingine. Sawa jamani? Oya oya Juze, mimi naye bado hatujamalizana unajua yani. Sawa, saa hizi ni muda wa mapumziko, nataka kutoka. Wewe endelea kukaa kwenye siti yangu ile pale, afu utanijua vizuri. Sasa nikujue nini na wewe? Ni mke wangu mpaka nikujue? Acha kuongea kauli zako za kipumbavu pumbavu. Nataka nikujue ili nisaidie nini kwenye maisha yangu? Mimi mwenyewe ni muhuni mdogo wangu. Mimi ni muhuni kitambo. Sawa? Mimi ni boni hia hia. Mimi ni muhuni kitambo, Bon Town hapa hapa. Sawa? Kitambo sana. Huwezi kunitisha chochote. Alafu acha kuniambia ambia maneno yako tio tio nitoke kwenye siti. Sitoki pale kwenye ile city, sawa? Sitainua mpyunda pale. Nitakaa pale pale siku zote. Sasa nataka nione jinsi gani unavyonifanya chochote kile. Na subiri, sawa? Mtoto mdogo kama wewe, ndevu zimeangalia chini kama mshikio wa ndoo, alafu nataka kunitisha mimi wewe. Ndevu zenyewe hujui kunyoa, alafu nataka kunitishia tishia. Mwangalie na kipara chake hicho kama sufuria mpya. Acha upumbavu wako, mwangalie kichogo chake kama mchongoko. Achana na mimi wewe. Eneo ya juzi na kutamani wewe. Hehe. Sasa subiria, nitakusubiri mtaani tu. Tutaonana mtaani. Maana hapa ndani naona nini unatambatamba nini au sio? Unajitambatamba kwa sababu uko shuleni hapa nini, uko darasani mbele ya warembo hawa na mbele ya walimu, si ndio? Eh? Unaona kama vile walimu watakusaidia hapa. Sasa subiri mtaani, mimi nitakuonesha tu. Mimi na wewe lazima nikutafute. Sawa? Haya mambo hayajaisha. Sawa mdogo wangu. Sawa? Wewe unajua na mtu mzima, wewe ni kama mdogo wangu tu. Wewe ni mdogo wangu. Alafu ndo nitakuonesha mtaani kwamba ni mdogo wangu, mtoto mdogo tu na kipara chako hicho. Mwangalie. Unanitamani wichi? Una mahari unataka unitolee nini au ni porojo? Haya basi nizalishe watoto mapacha basi, maana naona unaniambia unanitamani. Haya nizalishe watoto mapacha basi tukaanze kuwalea. Mtoto mdogo unajiona komando. Mtoto mshamba kweli wewe na ndevu zako kama mshikio wa ndoo. Kanyoe ndevu hizo kwanza uwe mtu mzima ujielewe. Mama Chiba, mimi nadhani kwa haya maongezi tuliyozungumza hapa pamoja na Mwalimu Esther, nadhani mambo yote yamekuwa tu mazuri. Mwalimu Esther ameshakubali kwamba amemsamehe mwanao Chiba na ataendelea kumfundisha tu darasani vizuri, maana amekuja kuitafuta elimu. Sasa Mama Chiba, mimi naomba tu kwa yale tuliyozungumza mara ya kwanza, na mimi umeshanielewa vizuri bwana. Sidhani tena tunaweza tukabaki hapa tuendelee kukumbushana. Mimi naomba tu kwamba wewe nenda, mimi na mawasiliano yako, tutatafutana tu hewani, tutajua nini cha zaidi tutakachokizungumza. Sawa Mama Chiba.
Mwalimu mkuu, mimi nashukuru sana kwa maamuzi ambayo mmeweza kuchukua hapa wewe na mwalimu Esther kwamba mmemsamehe mwanangu aendelee na masomo. Kwa mazungumzo mengine yale tuliongea hapo katikati, mimi sitaweza kuafiki mwalimu. Wewe tu ibaki tu kama hivyo ilivyo. Mimi naondoka zangu, mawasiliano yangu ndio unayo. Kama kuna la zaidi utaniambia. Na kama kuna jambo lingine linalomhusu mwanangu, wewe nipigie tu simu unielezee. Mimi sina shida, nitapokea na nitalishughulikia. Na ninaomba tu kwa kweli muendelee tu kumtunza mwanangu na kuendelea kumsaidia, maana sasa sina jambo lingine tena la kufanya. Naamini tu mambo mengine yataendelea vizuri. Asanteni sana jamani. Kwani kuna maongezi gani mengine niliyozungumza hapo katikati Mama Chiba? Mbona kama vile napata utata sio kuelewi. Nini shida? Mnaona yakataa unasema hayo mengine hapana uyaafiki. Kwani mliongea nini na Jose?
Mwalimu Esther, hayo mambo mengine hayakuhusu bwana. Hebu achana na hayo mambo. Wewe mwache mama watu waondoke, Wewe ukae hapo kwenye kiti tuanze kuzungumza mambo ya kuhusiana na masomo na shule. Haya mambo mengine hayaache kama yalivyo. Wewe unataka kuanza kujua hayo mambo mengine ya katikati hapo kwamba anayafiki au hayafiki, wewe yanakuhusu nini? Hayo ni mazungumzo yaliyokuwepo kati yangu mimi na yeye wakati tunafanya kikao hapa. Hayo mambo mengine wewe yaache kama yalivyo, sawa? Usika na mambo yako ya shuleni, usika na mambo yako ya kimasomo. Haya mambo mengine ya mimi na huyu mama wewe yaache kama yalivyo. Nimezungumza naye kuhusiana na masuala ya Chiba na nimezungumza naye kuhusiana na taaluma ya mwanae. Sijazungumza mambo mengine hapo katikati. Yeye kama hajaafiki ameafiki, hayo hayakuhusu wewe. Tulia. Oya oya juza wewe. Hivi ni kama mbona Kiswahili ukielewi wewe? Muda wa mapumziko umeisha. Nimerudi tena darasani umekaa pale pale kwenye siti yangu. Una nini wewe? Mbona nitafuta sana wewe eh? Hebu inua bwana mpyunda hapo utoe hapo. Mbona mambo ya ajabu wewe? Hicho kipepe mnyegezo chako kinakusumbua sana, si ndio eh? Yaani wewe mpaka sasa nitakapong'oa hizo ndevu zako nizibadilishe kuwa si ya kuangalia juu ndio utakapokuwa umeelewa. Nimekwambia hivi, sitatoka kwenye siti yoyote. Hutanitoa kwenye hii siti. Kama una uwezo, njoo shika mpyunda wangu uweke pembeni. Lakini sitainuka hapa. Sawa? Na kipepe mjegezo changu kimetulia wala hakina shida na hakipati shida yoyote wala hakiwashwi. Sawa? Wewe kama unaona kwamba unaweza kuinua mpyunda wangu, njoo inua utoe. Ndio nitakapokuonesha kwamba hicho kipara chako ni sufuria ya zamani au ni sufuria mpya. Shenzi kabisa wewe. Mama Chiba, sasa tu wewe waweza enda na ukatuacha tu sasa mimi na Madam Esther hapa tuendelee kuzungumza masuala ya kitaaluma na pia tutamjadili mwanao namna gani tutampa taaluma nzuri ili kuweza kujua namna gani pia ya kumsaidia. Maana hata hivyo mwanao pia ana changamoto nyingi sana. Kama hivyo ameshavuta bangi, yatakiwa kujua kwamba ni mvuta bangi na ni mtu ambaye mwenye hasira hasira na ni mkorofi. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kwamba walimu wote kwanza wanatakiwa wawe na taarifa naye ili waweze kujua namna gani ya kudili naye. Sana sana na huyu Madam Esther kama hivi ameshamsamehe, sasa kisaikolojia inabidi tu amfahamu mwanao ili ajue jinsi gani ya kuishi naye darasani. Maana la sivyo ugomvi unaweza kutokea tena na mambo mabaya yanaweza kaibuka. Maana wanaweza kujibizana kutupiana maneno. Na mtu aliyetumia bangi unajua akili yake tayari ishaharibika. Kwa hiyo tutajua namna gani ya kufanya. Kwa hiyo tu nenda, mambo mengine nishakwambia tutawasiliana.
Haya, asante mwalimu, acha mimi nikwe niende. Mambo mengine kama hivyo ulivyosema tutawasiliana, wewe tu unipe taarifa za mwanangu, haina shida, mimi nitazipokea. Na pia Madam Esther ninamshukuru sana kwa kweli kwa maamuzi yake mazuri, lakini pia ninawashukuru jamani, asanteni sana.
Lakini Esther mpenzi wangu, kwani ulikuwa unataka kunizalilisha tena mbele ya yule mama Chiba Jakini eh? Mimi na wewe mapenzi yetu yanaendelea kama kawaida eh? Hatujaachana, bado mapenzi yetu yanaendelea. Kwa nini sasa ulitaka kunizalilisha eh? Alafu hapa baada ya kuniita headmaster au niite mwalimu mkuu ukaanza kuniita Jose. Hebu acha hayo maneno bwana eh? Usitumie hasira hasira wakati fulani kuzungumza na mimi eh? Umeingia ofisini kwangu tu moja kwa moja bila kugonga. Uwe wakati fulani unagonga ili kujua kwamba kuna nani ndani humu. Siku utakuta wakuu wangu wamekuja hapa alafu unaingia hivi hivi tu bila adabu na kuniita jina langu bila kujua mtu nileka nani nani. Itakuwa ni hatari sana, itatuhatarisha sisi mimi na wewe na mahusiano yetu yataingia kwenye hatari kubwa sana eh? Usifanye hivyo basi Esther, siku nyingine sawa eh?
Nataka kujua kwani mlikuwa mnazungumza nini kabla ya mimi kuingia hapa eh? Kwa nini amesema kwamba haafiki mazungumzo yako katikati hapo? Nataka kuelewa nini mlikwisha kuwa mnakizungumza hapa Jose. Siwezi kukubaliana na wewe. Shoga yangu nakwambia mpaka tuje kumaliza hii shule nakwambia wote tushakuwa wahuni. Maana hapa nakwambia kuna maneno yametajwa hapo mbele na huyo Chiba pamoja na mwalimu naye akajikuta ameropoka. Sasa hizi nakwambia tushajua maana ya mpyunda. Mpyunda ni makalio kwa hiyo. Mbona hili balaa? Sasa mpaka tukimaliza shule tutakuwa wahuni nakwambia tushajua misamiati nakwambia kihuni huko mtaani ya wavuta bangi. Hapa sasa hizi nataka kujua maana ya kipepe mnyegezo. Sijui ni nini. Mbona bado shosti yangu? Nakwambia yani mbona wewe unajiuliza mambo machache? Nakwambia hapa mbona mengi tutayajua. Hawa wahuni nakwambia watakuwa wanatajia na maneno machafu machafu hapa. Na wewe mwalimu kwanza anaonekana naye muuni tu. Maana na yeye kayatamka hapa kayomba mpaka jamani kakwama kwama hapo mbele. Kumbe naye anajua masuala ya mpyunda alafu anauliza eti maana yake nini. Yule mwalimu naye mwenda wazimu yule. Haya bwana, kama unataka kujua hiyo kipepe mnyegezo muulize huyo Chiba, maana sisi wengine tutajulia wapi? Na bado kuna neno jingine tena limetamkwa na huyo mzee huko nyuma, kipepe mnato. Amesema ametofyolewa kuanzia ubongo mpaka kipepe mnato. Asicho kipepe mnato nacho kiko wapi? Jamani, mbona mambo mengi hapa mnakwambia mimi hata sielewi. Na misamiati mitatu saizi. Mpyunda, kalio. Kipepe mnyegezo sijui. Kipepe mnato sijui. Jamani, makubwa haya. Mimi hata sielewi. Mpaka nikitoka humu ndani nakwambia nikifika nyumbani naweza kutumia hii misamiati kwa wazazi wangu. Si hata itakuwaje? Haya shoga yangu, na hiyo misamiati pia muulize huyo mzee huko nyuma, maana mie sasa nitajulia wapi haya mambo mageni hayo kwangu mie. Mtoto wa geti kali mie nitajulia wapi masuala ya kipepe mnyegezo na kipepe mnato? Nitajulia wapi mie? Muulize huyo mzee kwa mwenye kipara kaa kioo cha kujiangalizia chooni. Maana Kaongea hayo maneno nakwambia mimi mwenyewe nimebaki kushangaa. Alafu na hilo neno pia kutofyolewa. Sijui ndo nini huko kutofyolewa. Yani hawa wazee wengine hawa sijui wametoka mitaa gani, sijui wametoka Tandale, sijui wametokea Manzese katikati pale, sijui Magomeni. Maana wana maneno magumu magumu. Haya, muulize na wewe huko nyuma. Ila mimi nakushauri shoga yangu, usije kaenda kuwatumia nyumbani kwa wazazi wako. Utalambwa makofi. Maana unashangaa mzazi wako naye ashayasikia huko mtaani, anajua maana zake. Shauri zako.